La polisi nchini linawashikilia watu watatu wakiwemo mama mzazi wa mtoto kwa tuhuma za kuhusika na kupanga njama za kumteka mtoto wake mwenyewe mwenye umri wa miaka 5 ambaye ni mwanafunzi wa shule ya awali iliyopo jijini Mbeya ili wapate pesa kutoka kwa baba mzazi wa mtoto huyo. Wanaoshikiliwa ni pamoja na mama mzazi wa mtoto huyo anayejulikana kwa jina la Agnes Jacob Mwalubui, Winifred Martin Komba na Hamida Gaudens Njau, ambapo polisi wamesema baada ya kuripotiwa kuwa taarifa za kupotea kwa mtoto, watu wasiojulikana walipiga simu kwa baba mzazi wa mtoto huyo Laison Mkongwe na kumwarifu kuwa atompata mtoto wake hadi pale atakapotuma shilingi milioni 20. Akiongea msemaji wa polisi nchini David Misime amesema taarifa za kupotea kwa mtoto huyo ziliripotiwa Mei 15 mwaka 2024, ambapo polisi walianza ufuatiliaji wa kina ili kufanikisha upatikanaji wa mtoto huyo. Jana usiku wa saa 4 kamili alikamatwa Winifred Martin Komba mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Vingunguti jijini Dar es Salaam, ambaye ndiye aliyekuwa akipiga simu kwa baba mzazi wa mtoto akimtisha asipotuma milioni 20 hatompata mtoto wake. Baada ya kukamatwa mtuhumiwa huyo alieleza ukweli kuwa walikuwa wamekula njama na mama mzazi wa mtoto huyo aliyemtaja kwa jina la Agnes Jacob Mwalubui, mkazi wa Isenye jijini Mbeya, ili kuweza kujipatia fedha kutoka kwa baba mzazi huyo, na kusema mama huyo alimfahamu wakati wakiishi pamoja katika nyumba ya kupanga eneo la Forest ya zamani Mbeya, na kwamba baada ya kupanga njama hizo alifanikiwa kumchukua mtoto huyo Mei 15 mwaka 2024 na kwenda kumficha kwa rafiki yao aliyemtaja kwa jina la Hamida Gaudens Njau, ambako mtoto huyo ndiko alikokutwa. Jeshi la polisi limechukua muda mrefu kumpata mtoto huyo kutokana na kila ambalo polisi walikuwa wakipanga. Walikuwa wakimshirikisha mama mzazi wa mtoto wakizani ana uchungu na mtoto wake kupotea, kumbe yeye ndiye alikuwa akiwapelekea taarifa watuhumiwa wenzake, hivyo kufanikisha kuendelea kumbakiza mtoto na kuendelea kumficha kwa muda mrefu. Ni taarifa kutoka huko jijini Mbeya. Hatimaye jeshi la polisi nchini linawashikilia watu watatu wakiwemo mama mzazi wa mtoto kwa tuhuma za kuhusika kupanga njama za kumteka mtoto wake mwenyewe mwenye umri wa miaka 5 ambaye ni mwanafunzi wa shule ya awali iliyoko jijini Mbeya ili wapate pesa kutoka kwa baba mzazi wa mtoto huyo. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amezitaka taasisi zinazoshughulika na masuala ya jinai kuhakikisha zinawashughulikia wavamizi wa ardhi kama wanavyoshughulikiwa wahalifu wa jinai zingine. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo katika hotuba yake iliyosomwa kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Utawala, Mheshimiwa Jenista Mhagama, wakati wa uzinduzi wa kliniki ya ardhi katika uwanja wa Bunge jijini Dodoma. Katika hotuba Waziri Mkuu Majaliwa amenukuliwa akisema taasisi zote zinazoshughulika na jinai ziendelee kuchukua hatua dhidi ya uvamizi wa ardhi kama jinai zingine, suala hilo lishughulikiwe kwa haraka. Kwa mujibu wa hotuba hiyo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, maelekezo hayo yanatokana na ukweli kuwa wapo baadhi ya wananchi wanakiuka sheria kwa makusudi kwa kuvamia maeneo yenye umiliki halali, tena wakati mwingine yanamilikiwa na watu wanyonge, na kutumia madaraka na nguvu kupola mmiliki za ardhi. Watu wengine wakati mwingine maeneo yenye umiliki halali ya taasisi za umma pia yamekuwa yakiporwa na kutumika kinyume na sheria na taratibu za nchi. Waziri Mkuu pia amezitaka taasisi zote zinazomiliki ardhi kuendelea kuwasiliana na Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi kwa lengo la kupata uhakiki wa umiliki. Kama upo uvamizi, basi hatua zichukuliwe kwa haraka, huku akiwataka wabunge kuisaidia wizara hususan katika ukiukwaji wa taratibu. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amezitaka taasisi zinazoshughulika na masuala ya jinai kuhakikisha zinawashughulikia wavamizi wa ardhi kama wanavyoshughulikiwa wahalifu wa jinai zingine. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo Katika hotuba yake iliyosomwa kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, wakati wa uzinduzi wa kliniki ya ardhi katika uwanja wa Bunge jijini Dodoma. LHRC yamuonya mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda kwa kumdhalilisha mtumishi Longido. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimetoa taarifa ya onyo kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda baada ya kuonekana kwenye video akitoa kauli za udhalilishaji dhidi ya mtumishi wa kike huko Longido. LHRC tumepokea kwa masikitiko video inaonyeshwa mtandaoni mkuu wa mkoa wa Arusha akimdhalilisha mtumishi wa jinsia ya kike kule Longido. Tunakemea vikali kauli hizo, hasa kwa mtu kama yeye mkuu wa mkoa. Aidha, LHRC imemtaka Paul Christian Makonda kuomba radhi na kuacha tabia hiyo kwa sababu inatweza utu wa mwanamke na kushusha juhudi za kutetea haki za wanawake, huku ikielezwa kwa viongozi kama yeye wakitoa kauli zinazotoa mifano mbaya kwa watu wengine. Kupitia video hiyo, mkuu wa mkoa wa Arusha RC Paul Makonda anasikika akimtaka mtumishi huyo kuzungumza vizuri nasi kama anaongea na mtu anayetaka kumposa au yuko kwenye kitchen party, na pia yeye RC ana mke mzuri. Ni taarifa kutoka huko Longido. Hatimaye kituo cha sheria cha haki za binadamu LHRC kimetoa taarifa ya onyo kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda baada ya kuonekana kwenye video akitoa kauli za udhalilishaji dhidi ya mtumishi wa kike kutoka Longido. Wa uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa amesema safari ya treni ya mwendokasi SGR kutoka jijini Dar es Salaam mpaka Dodoma inatarajiwa kuanza Julai 25 mwaka 2024. Profesa Makame Mbarawa amesema hayo baada ya kufanya ziara ya kukagua miundombinu ya SGR kipande cha Dar es Salaam na kujiridhisha kuwa treni hiyo itaanza kwa kuwa maandalizi yanaendelea vizuri. Nimekagua miundombinu na madaraja, vivuko pamoja na treni, kazi inakwenda vizuri. Julai 25 mwaka 2024 tunatarajia kuanza safari ya Dar es Salaam mpaka Dodoma. Waziri Profesa Makame Mbarawa amesema nauli ya treni hiyo itakuwa rafiki kwa kila Mtanzania na kila mtu ataweza kusafiri kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la tatu. Katika kuhakikisha safari ya treni hiyo inaanza bila kuwepo changamoto, Profesa Makame Mbarawa amesema kuanzia mwezi Juni itaanza safari ya Dar es Salaam mpaka Morogoro na mifumo ya tiketi itakuwa tayari, na kutoa wito kwa Watanzania kuanza kusafiri kwa treni ya SGR. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema safari ya treni ya mwendokasi SGR kutoka jijini Dar es Salaam mpaka jijini Dodoma inatarajiwa kuanza Julai 25 mwaka 2024. Mahakama ya Umoja wa Mataifa yaitaka Israeli kusitisha mashambulizi eneo la Rafah. Mahakama ya Kitaifa ya Haki ICJ imetoa uamuzi wa kutaka Israeli kusitisha mara moja mashambulizi yanayoendelea kufanywa katika eneo la Rafah lililoko kusini mwa Gaza. Mahakama hiyo inayofanya kazi chini ya Umoja wa Mataifa UN imefikia hatua hiyo ikiwa ni moja ya utekelezaji wa madai ya kesi iliyofunguliwa na Afrika ya Kusini, ikiomba ICJ kuishindikiza Israeli isitishe operesheni za mauaji katika eneo hilo. Pia maamuzi mengine yaliyosomwa yanaagiza Israeli kufungua mipaka ya Rafah inayoelekea Misri kwa lengo la kuruhusu shughuli za misaada za kibinadamu kuingia katika sehemu zenye mahitaji. Hata hivyo, mahakama hiyo inaweza kutoa maamuzi makali dhidi ya nchi yoyote, lakini inakuwa na uwezekano mdogo wa kulazimisha utekelezwaji wa maagizo yake. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye mahakama ya kitaifa ya haki ya ICJ imetoa uamuzi wa kutaka Israeli kusitisha mara moja mashambulizi yanayoendelea kufanywa katika eneo la Rafah lililoko kusini mwa Gaza. Mahakama hiyo inafanya kazi chini ya Umoja wa Mataifa UN imefikia hatua hiyo ikiwa ni moja ya utekelezaji wa madai ya kesi iliyofunguliwa na Afrika ya Kusini, ikiomba ICJ kuishinikiza Israel isitishe operesheni za mauaji katika eneo hilo.